Idadi kubwa ya Wakenya wameelezea furaha yao baada ya Rais Uhuru Kenyatta Jumatano kuondoa kafyu ya usiku. Kafyu hiyo ambayo imekuwa ikishuhudiwa tangu kulipozuka gonjwa la korona mapema mwaka wa 2020 ililegeza haswa usafiri wa umma kote nchini kutoka usiku mchanga wa saa 4 mpaka majogoo, jambo ambalo liliathiri sana uchumi wa taifa hili. Mtazamaji, usafiri wa usiku barabarani ukiwa tayari umeng'oa nanga baada ya Wizara ya Uchukuzi Ijumaa hii kutoa kibali kwa usafiri wa usiku uendelee, alimradi tu washikadau wazingatie sheria za kudhibiti msambao wa COVID-19.
It is time that the curfew is lifted.
Inahuzunisha kwamba hii kafyu haisaidii mwananchi wa kawaida isipokuwa
Baada ya kilio cha muda mrefu kutoka kwa Wakenya na baadhi ya viongozi humu nchini kwamba kafyu iondolewe baada ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona, hatimaye Rais Uhuru Kenyatta Jumatano ya Oktoba 20 alitangaza kuondolewa kwa amri ya kutotoka nje nyakati za usiku almaarufu kafyu.
And by the authority vested in me as president, I hereby order and direct that the nationwide dusk to dawn curfew that has been in effect from the 27th of March 2020 be and is hereby vacated with immediate effect.
Kenyatta alitangaza hilo alipoongoza sherehe za maadhimisho ya 58 ya sikukuu ya Mashujaa Day katika uwanja wa Wang'uru huko Mwea, kaunti ya Kirinyaga. Hili likihusishwa na kupungua kwa idadi ya visa vya maambukizi ya korona vinavyonakiliwa kila siku. Aidha, Kenyatta aliongeza idadi ya watu wanaoruhusiwa katika majumba ya ibada kutoka theluthi moja mpaka theluthi mbili, hili likiwa afueni kuu kwa waumini kote nchini.
We are reverting to closure of bars and restaurants at 11 p.m. or the time allowed by the licensing authorities. Protocols on hand washing, social distancing, sanitizing, however, remain in force.
Kutupiliwa mbali kwa kafyu ni afueni kubwa kwa wahudumu wa magari ya umma, wanabodaboda na hata abiria wanaotegemea vyombo hivyo kwa usafiri, kwani sasa wanaendeleza shughuli zao bila kusita. Idadi kubwa ya wahudumu wa magari ya umma tayari wameanza safari za usiku, magari mengine ya masafa marefu yakitarajia kuanza safari hizo Jumatatu ya wiki kesho.
Tulikuwa tumeacha safari za usiku, lakini sasa kwa saa hii vile kumefunguliwa, sasa tutaanza kwenda usiku sababu gari zilikuwa zinaenda usiku zinashikwa.
Dickens Luvanda, DiraYaHopeTV.